Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii Diamond Platnumz, superstar wa Bongo Flava ambaye ameivusha Bongo Flava kwenye mipaka ya nje, yani kimataifa zaidi, kwa kuweza kushirikiana kazi na wasanii wakubwa kutokea Marekani na maeneo tofauti tofauti. Katika siku yake ya leo wengi wamemuishi, kila mmoja amemtakia heri. Aliyowashtua watu wengi ni Zuchu ambaye yeye kwenye posti ambayo amemposti Diamond amemuita kama bosi. Hakutaka kujimaliza sana Zuchu, kuna namna tu ameandika kidogo, alafu watu kwenye comment wakaja wakajimaliza kuuliza maswali mengi sana. Zuchu amemposti Nasibu ama Diamond kwa picha zake za nyuma kidogo na kuandika happiest birthday to my boss, mentor and best friend. May Allah keep you health and safe. Mwenyezi Mungu aendelee kukupandisha ili uendelee kutuinua wenzio kama unavyofanya. Happy birthday Biggie. Diamond alikuja naye hakuandika maneno mengi, aliweka tu amin na kuweka mkono wa kushukuru. Mashabiki ni wengi waliokuja kwenye comment, wengine wakawa wanaulizia wakina Divoice, alikuja akasema hiyo Biggie yako siitaki, afa akacheka. Lakini pia nimemwona Nifa akaja akasema malizia I love you jamani, hii caption haijakamilika. Na wengine wengi ambao walitamani kuona ya kwamba labda angeandika my love au maneno mengine yote mazuri ya kumwishi Diamond ambayo watu wanafahamu licha kwamba ni bosi wake, lakini wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi. Sasa ukiachana na hivyo, Mama Nasibu Abduli, Mama Diamond Platnumz mwenyewe, Mama Dangote, yeye kuna namna amemposti mwanaye na kuna picha ambazo ameziweka ni za zamani kidogo, kitambo. Alafu akasema namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kunijalia huyu mwamba Nasibu kichwa. Nasibu alikuja akamjibu mama yake akamwambia I love you mom, huku wengine wakisema mama mtoto wako. Picha namba 2 nimeipenda, kama Faisal alisema picha ya pili nimeipenda. Na hii picha sidhani kama hata Diamond au mama yake aliwahi kuiposti before. Huenda ikawa ni picha ambayo ndio imepostiwa kwenye hii birthday yake. Kuna picha nyingine katika picha hizi nne ambazo zimepostiwa, hizi picha tatu tumeshaziona, hata Diamond mwenyewe aliwahi kuposti, mama yake pia ashawahi kuposti huko nyuma. Ila picha ya slide ya pili ambayo hii unaitazama hapo, mama yake hakuwahi kuishare. Ni picha fulani ambayo nafikiri hata ungekutana nao bahati mbaya usingefikiria kama huyu ni Diamond. Na imewagusa watu wengi. Kuna mtu kama Garabia alisema the last slide unyama sana, yani akimaanisha picha ya mwisho ambayo mama huyo aliiweka. Lakini pia Uncle Shamte alikuja akamwambia mama Nasibu kwamba mwamba haswa, maisha marefu ajaliwe Nasibu, na wengine wengi ambao kila mtu alikuja akakomenti akifurahia. Ila mmoja alimwambia mama Nasibu kwamba mama, mwambie mwanao basi anioe. Mama Nasibu akamjibu usijali, tunaleta posa. Hizo zote ni kwenye siku ya Diamond Platnumz ambayo wengi wanamuishi heri katika siku yake ya kuzaliwa, huku picha zake mbalimbali zikiwa zinapostiwa, nyingine zikiwa za zamani.